Ndugu wanahabari, kwa mujibu wa taarifa za dawati la jinsia polisi katika mkoa wetu wa Mbeya, kwa kipindi cha Januari hadi Oktoba mwaka 2022, jumla ya makosa ya ukatili wa kijinsia 562 yalitolewa taarifa. Makosa yaliyoongoza ni kubaka matukio 336, kulawiti matukio 54 na shambulio la kudhuru mwili matukio 35, shambulio la aibu matukio 32 na kutelekeza familia matukio 29. Jumla kesi 189 zilifikishwa mahakamani ambapo kesi 11 watuhumiwa walifungwa jela maisha na kesi 9 watuhumiwa wamefungwa jela miaka 30 na 25 watuhumiwa wamefungwa vifungo mbalimbali na kesi 62 zinaendelea mahakamani. Wahanga wa ukatili wa kijinsia walipofika katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya kuanzia Januari mpaka Oktoba mwaka 2022 kwa ajili ya kupatia huduma mbalimbali za kiafya ni zaidi ya 4507. Kati ya hao wanaume 514 na wanawake 3000, wanaume 514 na wanawake 3993. Kwa hiyo unaweza kuona wanawake ni wengi zaidi ambao wanafanyiwa unyanyasaji wa kijinsia, lakini wanaume ni 514 tu ambapo wamepigwa na wake zao, lakini pia wengine wamenyanyaswa na watoto wao na wengine wamefanyiwa vitendo ambavyo sio vya kiungwana. Aidha wahanga waliofika kituoni ndani ya saa 72, yani kuanzia sasa, ni 1464 sawa na asilimia 32.5 ambayo ni ndogo sana. Ndugu wanahabari, aidha mkoa una mamlaka na serikali za mitaa zina madawati ya ustawi wa jamii. Kwa kipindi cha Januari 22 hadi Septemba 22, mshauri wa kesi namba 1400, kesi 1479 ya ukatili dhidi ya watoto yamehudumiwa. Kati ya hayo 1073 sawa na asilimia 75 ni utekelezaji wa kukosa matunzo na mahitaji, na 226 sawa na asilimia 15 ni ubakaji au kulawiti, na 180 sawa na asilimia 12 ni sawa na ukatili wa kimwili ikihusisha vipigo, kuchomwa moto na kadhalika. Hapa unyanyasaji wa kijinsia pia umejitokeza kule Chunya. Baba na watoto wake wamekorofishana, wamegombana na mama watoto wake. Wale mama na watoto wake wakatoweka kwenye nyumba, baba amechoma nyumba ili iweze kuungua. Lengo lake ni kwamba akomoe familia yake. Hivyo natoa rai kwa wananchi wote kuwahi katika vituo vya kutolea huduma za afya pindi wanapofanyiwa ukatili wa kijinsia.
Kwa majina naitwa Subira William na umri wa miaka 22. Kutokana na hali ya kiuchumi niliingia kwenye mahusiano ya kimapenzi nikiwa na umri mdogo. Kwa sasa nina watoto wawili. Niliingia kwenye ndoa ambayo yule mwanaume alikuwa ni mlevi. Kila akirudi jioni alikuwa ananipiga, alikuwa ananikataza kufanya biashara kwa ajili ya kujikimu mwenyewe, na hela zake za matumizi alikuwa ananipa mpaka ajisikie. Alikuwa ananipiga kiasi kwamba nimekuwa mwili, yani huku mwilini ukiniangalia nimeharibika kwa sababu ya makovu na vidonda. Mara ya mwisho alinipiga mpaka nilienda hospitali, nikalazwa. Baada ya kutoka hospitali ndo nilirudi nyumbani, nikakutana na shirika la mradi wa Dreams Tumaini, wakanisaidia kumalizia matibabu yangu. Pia wakanisaidia kunipa elimu za ukatili wa kijinsia ambao ni ukatili wa kingono, ukatili wa kiuchumi, ukatili wa. Nilipopata hizo elimu niligundua kama nilikuwa nafanyiwa ukatili ila sikuwa nafikisha sehemu husika. Kwa sasa nina uwezo wa mtu akinifanyia ukatili nikamfikisha kwenye sheria, na nikiona mtu anafanyiwa ukatili wa kijinsia naweza nikamsaidia. Sasa najiweza, nafanya biashara zangu, nina genge, ninashona. Kwa sasa najiweza na familia yangu naikizi, namtibu mama yangu, nalipa pango la nyumba. Nashukuru sana.